Eti mambo vipi?
Poa poa.
Kwema?
Si kwema sana. Mimi
Furaha iko kiasi gani kwa nataka kufahamu?
Furaha ipo kilele kwa sababu lengo ambalo tulikuwa tunalitaka limetimia. Tulikuwa tunataka tuwaonyeshe kwamba mpira ambao tunacheza sio kwa kubahatisha. Tumecheza mpira mkubwa sana na hii imekuwa kawaida yetu, lakini leo tofauti ambao umekuja kuonekana ni kupata magoli mengi. Kwenye michezo hii ya klabu bingwa tumekuwa hali sio nzuri kwa sababu tulikuwa tunapata goli moja moja, mara tunasale, mara tunafanyaje, lakini leo tumeanza kuzuilisha. Safari yetu ya kwenda robo sasa ndo imeanza rasmi. Tunamsubiria Belouizdad hapa, akishakuja basi tunapata pointi 3, tunakuwa na pointi 8. Baada ya hapo tunafuata hali hali, biashara inakuwa imeisha.
Naamini kwamba nafasi iko wazi mpaka hivi sasa au lolote linaweza kutokea.
Nafasi iko wazi kwa sababu nafasi haitafutwi kwa kuangalia sura au kuangalia timu ina rekodi namna gani huko nyuma. Nafasi inatafutwa kwa timu kufanya vizuri na kuvuna pointi. Sasa tumeanza kuvuna pointi. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaashiria kwamba sisi tunaelekea robo finali, na michezo yote ambayo imebakia kwetu miwili ni lazima tupate pointi tatu tatu, zinakuwa 6. Baada ya hapo tunasogea mbele na tutafanikiwa kile ambacho tulikuwa tunakihitaji.
Ulikuwa mchezo mgumu kiasi gani pengine dhidi ya Medeama ambao nao walikuwa kama wanataka kitu hivi kwenye mchezo?
Mchezo kwanza kabla haujaanza kuchezwa ulikuwa na pressure kubwa sana kwa sababu Medeama pia tulitoa nao sare na mchezo wao ulikuwa unafanana sana na sisi, lakini nimshukuru au nimpongeze kocha Gamondi ambaye ni master, akafanya mageuzi, kitu ambacho alikiona kule Ghana amekifanyia kazi. Ndio maana unaona leo hata Mudathir ameweza kuanza mbele ili kuongeza nguvu ya mbele, lakini pia kutengeneza pasi. Hatukuweza kutumia counter, tulikuwa tunatumia sana midfield, na pia utulivu mkubwa sana kwa upande wa wachezaji wetu. Hiyo ndio imesababisha sisi kwenda kushinda. Kwa hiyo kwenye upande wetu game ilikuwa nzuri na tumefanikiwa.
Furaha yako umeielezea hapo. Goli gani limekukosha hasa hii leo?
Magoli yote yamenikosha, lakini lile ambalo kidogo limenigusa na kuangalia kwamba uzoefu wa kama star au MVP kwangu mimi Pacome bado nampa 100%, na ikiwezekana nitume salamu tu kwa viongozi wetu. Tuna tabia fulani ambayo tukiweka zao zuri ndani ya klabu huwa tunaingia biashara ya kuwauza. Klabu ili iweze kukua ni lazima ubakie na wachezaji wazuri kama ilivyo tukosti kwa upande wa Mayele. Kwa hiyo niseme kwamba huyu amefanya vizuri na klabu zipo ambayo ni majanti hawanaga lengo la kumtumia mchezaji ila kuvunja zile timu ambazo wataenda kukutana nazo mbele. Tumekuwa na maingizo mapya na yanafanya vizuri, baada ya hapo wananunuliwa wachezaji wanakuwa hawafanyi vizuri kama ilivyozoeleka. Hivyo basi niseme kwamba kwa upande mwingine tuweze kuwalinda wachezaji wetu, lakini tutawalindaje? Tutawalinda kama tukiwaonyesha lavu kwenye habari ya kipato, kwa sababu mpira sasa hivi ni biashara. Endapo wakihitaji kuongeza hela, waongezewe hela, kwa sababu tayari mpira ni biashara.
Kwa hiyo Pacome asiuzwe kifupi.
Yaani kifupi, Pacome asiuzwe. Tumesha kuwa na zao lingine tena, Pacome asifanyaje? Asiuzwe, ili tuweze kuwa na mwendelezo ule ambao tulikuwa nao.
Vipi kuhusu Hafiz Konkoni?
Hafizi Konkoni niseme kwamba aidha ni confidence kwa sababu hachezi muda mrefu au ni nini ambacho kinamsibu, lakini kubwa zaidi ni kumpa muda. Endapo angekuwa na nafasi nyingi sana, na niseme kwamba kwa sababu tunaelekea kucheza mechi nyingi sana hapa, atapewa nafasi, ataonyesha uwezo. Mwangalie hata Skudu alikuwa apewe nafasi, lakini mechi moja tu ambayo tulicheza kwenye ligi imemtambulisha leo mpaka kocha ameenda kumsimamisha kwenye mechi kubwa kama hii. Kwa hiyo uwezo wa mchezaji mara nyingi sana unatokana na experience ya uwanjani. Kwa hiyo kwa sababu hapati nafasi, hicho ndo sababu anakuwa anakosa confidence. Na mashabiki wenzangu na wanachama wenzangu, tunapomfuatilia mchezaji tusimfuatilie tu kwenye pitch kwa mechi moja. Angalia status alionayo Pacome. Ni mfungaji, alikuwa mfungaji mzuri sana, lakini kwa sababu hapa mechi mbili tatu ameingia kama ingizo jipya au dirisha dogo, kwa hiyo hajapata nafasi. Na maingizo mapya mara nyingi sana ya dirisha dogo huwa yanataka matokeo chanya. Kwa hiyo hajapata matokeo chanya, tuendelee kumpa muda, lakini pia nawaamini viongozi wangu wanaangalia mapungufu ya timu yetu, kwa sababu tayari tumeanza safari ya kusaka ubingwa wa kila tunaposhiriki kwenye kombe, basi wataona mapungufu, wataweza kufanya maingizo mapya, na wale ambao watastahili kutupisha basi watatupisha, lakini lengo kubwa kabisa ni kuweka au anikizo la kudumu kwamba Yanga ni champion na yatabaki kuwa champion.
Shukrani.
Asante sana.